You are great people,
Mko watu wazuri
and may the Lord really bless you.
na Mungu awabariki.
I just want to give thanks to the pastor
Nataka kumshukuru mchungaji
for this chance he has given me.
kwa nafasi hii amenipatia.
You see, there's one thing I know,
Unajua kuna jambo moja najua,
that to be in the presence of God
ukiwa katika uwepo wa Bwana ni kubarikiwa.
is to be blessed. You see, revelation
Ufunuo inaleta uponyaji.
gives healing. People know more about God.
Watu wanajua zaidi kuhusu Mungu.
People know that God is a healer.
Watu wanajua kwamba Mungu anaponya.
People know that God is the one who blesses.
Wanajua kwamba Mungu anabariki.
They know that God is the one who protects.
Wanajua ya kwamba Mungu analinda, ya kwamba hakuna mwingine kama Mungu.
That there's no one like God. But people don't know who God is.
Watu hawajua Mungu ni nani.
They know what he can do, but they don't know who he is.
Wanajua nini anaweza tenda, lakini hawajui yeye ni nani.
People come to God because they want God to bless them.
Watu wanakuja kwa Mungu kwa sababu wanataka Mungu awabariki, lakini hawachukui nafasi kumjua huyu Mungu anayewabariki, kujua huyu Mungu anayewalinda.
But they don't take time to know the God who blesses, to know the God who protects. You see, I have got a very short encouragement.
Niko na muda mdogo tu, nataka kuwa
I've taken it from the book of Mark,
katika kitabu cha Mathayo,
Mark chapter 8.
Mathayo 8.
Mark.
Marko,
You have to understand my accent.
mtanielewa tu usemi wangu.
I'm taking it from the book of Mark.
Naichukua katika kitabu ya Marko.
I'll start from verses 22.
Nitaanza 22,
I read in the name of Jesus.
nitasoma katika jina la Yesu.
Then he came to Bethsaida, and they brought a blind man to him and begged him to touch him. So he took the blind man by the hand and led him out of the town. And when he had spit on his eyes and put his hand on him, he asked him if he saw anything. And he looked up and said, I see men like trees walking. Then he put his hand on his eyes. Again, he made him look up, and he was restored and saw everyone clearly. Then he sent him away to his house, saying, Neither go into town, nor tell anyone in the town. Amen.
Marko sura ya 8, 20 na Marko 8, 22 mpaka 26. Nitasoma katika jina la Yesu. Walipofika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguze. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwelekea mikono yake, akamuuliza, wanao kitu? Akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akamweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijiji usiingie. Amen.
Amen. Hii kitabu, this book of Mark
Kitabu hiki cha Marko
is a different book from all other books.
ni kitabu tofauti kulingana na vitabu zingine.
And in this book,
Katika kitabu hiki
Jesus did 19 miracles.
Yesu alifanya miujiza 19, na hizo miujiza zote,
And all the 19 miracles, this miracle is different from all the 19 miracles.
hii miujiza ni tofauti na hizo miujiza zingine zote, kwa sababu hayo miujiza mingine ilifanyika hapo kwa hapo.
Because these other miracles, they were instantly. This blind man is not the only blind man in the Bible.
Huyu kipofu sio kipofu pekee katika Biblia.
There were many blind men in the Bible.
Kulikuwa wengine wengi katika Biblia, wengine vipofu walipokutana na Yesu, Yesu aliwaguza na wangepona.
The other blind men, whenever they meet Jesus, Jesus will touch them and they'll get healed. And others, he's not going to touch them.
Wengine angewaguza, kuwa tu katika uwepo wa Bwana waliponywa.
Just to be in the presence of God, they get healed. And others, Jesus will call them and he will tell them that your faith
Na wengine Yesu aliwaita na akawaambia, imani yako imekuponya.
has healed you. Your faith has healed you.
Imani yako imekuponya.
But with this one, this is a different one.
Lakini huyu Ni tofauti.
The Bible says that Jesus was passing in a town called Bethesda.
Biblia inasema Yesu alikuwa anapita katika mji ulioitwa Bethesda.
And in that town, there was this blind man.
Katika kijiji hicho kulikuwa huyu kipofu.
Mulikuya huyu kipofu huyu.
There was this blind man.
Huyu kipofu huyu alianza kuishi muile mji ya Bethesda.
This blind man, he was living in this Bethesda.
Na sasa banashikia sema Yesu anaanza kupita.
When they saw that Jesus was passing, the blind man did not see Jesus.
Kipofu ashikumwona Yesu. Biblia inasema bantu banamubeba kipofu banampeleka kwa Yesu.
The Bible says people, they took the blind man, they took him to Jesus.
Me abataye jina ya batu.
But they didn't mention the name of the people.
Biblia inasema batu.
The Bible says people, if you know Jesus, you cannot be silent.
Kama unamjua Yesu, hawezi kuikala kimya, hawezi kukatala kuleta batu.
You won't refuse to take people.
Wewe ule unamjua Yesu, leta batu kwa Yesu.
You that know Jesus, bring Jesus people to Christ.
Aba batu aba ababataye jina.
These people, they don't mention their name.
Iko mzuri kutumikia Mungu na hata jina bakutaye.
It's good to serve God without mentioning your name.
Iko mzuri kutumikia Mungu hata beke foto yako, hata bakutaye jina.
It's good to serve God even if they don't put your picture, even if they don't mention your name.
Aba bantu aba balimtumikia Mungu na jina yao babataye.
These people, they serve God, but their name was never mentioned.
Banamubeba, banaenda naye kwa Yesu.
They took him. They took him to Jesus.
Banamwambia Yesu, umutushe huyu mtu, umuguse huyu mtu, parce huyu mtu ni kipofu.
They told Jesus, touch this person. Touch this person. Because this person is blind.
Wewe evangelist, wewe unapenda Mungu, kama unabeba mtu unampeleka kwa Yesu, usimwambie Yesu kila atafanya na huyu mtu, parce Yesu yeye anayua.
You are an evangelist. You love Jesus. If you take somebody, you take them to Jesus. Don't tell Jesus what he's going to do with this person. Because he knows.
Biblia inasema wanamleta kwa Yesu, asema Yesu batushe.
The Bible says they brought him to Jesus. That Jesus can touch him.
Yesu ashikumutushe.
Jesus did not touch him.
Biblia inasema Yesu alimubamba kumukono, anatoka naye mui town hii, anamubeba kumukono, anamutosha nje.
The Bible says Jesus held him by his hands. He came out with him in this town. He held him by his hands. He took him outside.
Jua nini alimutosha nje?
You know why he took him outside?
Kama unasoma mkitabu cha Mathayo chapitre 11 11, Biblia inasema hivi ke ile fashi ile jina ilikuwa Betsaida.
If you read in Matthew, in 11, the Bible says that place is called Bethesda.
Betsaida, maisha ya mule ilikuwa maisha mubaya sana, bantu hawakuamini Mungu, na Yesu alibalahani.
Bethesda. That life, it was a very hard life. People did not believe in Christ, but Jesus cast them.
Sasa huyu kipofu huyu anapatikana kipofu, kisha anapatikana Betsaida, anakuwa na mambo mbili, eko naishi fashi ile basha kulahani, kisha
But this blind man, he was found blind and was found in Bethesda. He had two things. He is living a place that's cursed. And again, he doesn't see.
asionake, kisha basha kumulahani.
He's not seeing. And he's also cursed.
But Yesu alikuwa anambeba, anamtosha pafashi fashi ile basha kubalahani,
But Jesus, he held him. He left him. The place that was cursed.
ashikumpatie guérison,
He didn't give him healing.
alimbamba tu kumukono, anatembea naye.
He just held him by his hand. He walked with him.
Kile kitu unatafuta kwa Mungu, kile unatafuta kwa Yesu, hata kabla paka pale atapenda mbele utembee naye.
Whatever you're looking to God, whatever you want from Jesus, he's not going to give it at the same time. He's just going to want to walk with you.
Kama mnatembea naye, kisha ndio sasa yeye ataangalia mambo yako.
If you walk with him, that's when he's going to look at your problem.
Usiwaze sasa unakuya leo na mbingu inafunguka, haina vile.
Don't think you just come today and the heaven is going to open. It's not like that.
Hebu natafuta kujua kama wewe utatembea naye.
If you want to know that you, if you can walk with him.
Bamingi hapa tunatoka ni kwa Afrika, mafashi tunazalikwa, pengine shia tuna na bubaya, mafashi mashakuilahani.
Many among us, we come from Africa, where we were born. Maybe we don't have nothing wrong, but where we come from is cursed.
Mafamilia tunatoka, pengine shia tuna na bubaya, na mafamilia tunashakuilahani.
Our families, maybe we don't have any wrong, but our families is cursed.
Me Yesu anatufanyia baraka shewotaba, anatutosha kule tunatoka, anatuleta ifashi, anatutosha pafashi, mafashi ya mabukomvi, mafashi ya njala, mafashi ya mamalediction, mafashi ya malahani.
But Jesus, he gave us grace. He removed us from our countries. He brought us here. He removed us to a place that was cursed, where the people is hunger, where there's where there's curse.
Na anatuleta ifashi, kisha ifashi anatafuta tutembee naye.
He brought us here. This place. He wants us to walk with him.
Yesu anambamba kumukono, anatoka naye.
Jesus held him by his hands. He came up with him.
Pale anatoka naye, bali bakia paka bawili, ba evangeliste bakuyako, bale bantu balimuleta bakukuyako, ilibakia mpaka yeye na Yesu.
When he left with him, there were only two. The evangelists were not there. The people that brought him, they were not there. It was only him with Jesus.
Sasa Yesu alibeba, anatema mate,
So Jesus, he came out, he brought out his saliva.
anatema mate.
He spit his saliva.
Nimeambia ya kusema babipofu balikuwa bamingi, bengine anaanza tu kubagusa banapona, bengine banakuwa mpresence yake banapona, bengine anaanza kubambia ya kusema imani yako inakuponesha.
It means blind men were many. Others, he only touched them and they were healed. Others, they came in his presence and they were healed. Others, he just told them that your faith, it will heal you.
Tutaweza kuya na mambo moya moya, me hatutakuwa na masolution moya moya.
You can come with different things, but we will not get the same solution.
Tutakuya shebo tena mareketi moya moya, me Mungu asitetujibu mara moya moya.
We can come together with same things, but God will not answer at the same time.
Pengine mambo yabo iko mbali sana, pengine mambo yabo iko karibu sana.
Others, our things are very far. Others, their problem is very close.
Mimi sitakwambia ya kusema atakutunza, mimi nitakupeleka kwake Anajua.
But as me, I'm gonna tell you that is gonna heal you. But I'm gonna take you He himself, he knows.
Biblia inasema nenda naye, anatema mate.
The Bible says he went with him. He spit his saliva on him.
Wewe unakuja kwa Yesu, asema akuponeshe, me anaanza mambo ya mamate tena, tutakimbia na kukimbia, asema ni vitu kanibi, mambo yako uiue na tau kunariaria, Yesu yeye ndo anayua.
You come to Jesus. You say he will heal. He start just spitting his saliva. You're going to run away. What is this? You don't know your problem. Even if you're crying, Jesus knows.
Na kama unachika sasa kutunze, ichika na procedure yote kule kote atakupeleka wewe, ichika.
If you accept that he may heal you, accept even the procedure. Whatever is going to take you, just accept.
Hapana kumwambia bila atakufanyia.
Don't tell him what he's going to do.
Wewe umfuate, yeye anajua nini atakufanyia.
Just follow him. He knows what he's going to do.
And Biblia inasema Yesu anamtumia, anamgusa, anamweka mate, asema ule mtu banamuuliza, asema unaona nini?
The Bible says Jesus touched him. He put saliva on him. That person, they asked him, what do you see?
Anajibu anasema mimi naona.
He answered, I see the things he was to see.
Mambo yake ilikuwa mbele ni kuona. Na banamuuliza sema unaona?
They asked him, do you see?
Anasema mimi naona.
He says, I see.
Donc ile ilikuwa mbele miracle.
It means that was a miracle.
Me unaona nini?
But what do you see?
Anasema mimi naona batu sawa michi.
I see people like trees.
Ile inakuwa problem.
That becomes a problem.
Mu miracle munapitikana problem.
In miracle, there is another problem.
Problem ni nini?
What is the problem?
Kuona anaona.
To see. You see.
Me hauwezi kuona bantu saa michi.
But you cannot see people like trees.
Donc kuko problem pale.
It means there's a problem.
Unaona shebote basha kutukusa.
You just see we are all touched.
Yesu alikusa bantu humo.
Jesus touched many people.
Mekoma basha kutukusa.
But how did he touch them?
Maisha yetu haishanje.
Our life does not change.
Tuko waaminifu.
We are faithful.
Makazi tupate.
The work we don't get.
Tuko waaminifu.
We are faithful.
Masomo tukunashindwa.
Jobs we fail.
Mambo kwani unatukomplike.
Our marriages we fail.
Tushakuamini.
If we live in that Jesus has touched us.
Yesu ashakutukusa. Me alimukusa huyu kipofu.
That he touched this blind man the first time.
Mara ya kwanza kipofu aliona.
He saw.
Yesu anakuwa anamgusa mara ya pili.
Jesus touched him the second time.
Mara ya pili haina njia aone.
The second time. It's not because of seeing.
Mara ya pili ilikuwa njia ya focus.
The second time, he was to focus.
Kuona aliona.
Seeing, he was already seeing.
Me anaanza kuona mubaya.
But he was not seeing well.
Kuamini ushakuamini.
Believing, you already believe.
Me mkuamini yako kule ilifo mpaka Mungu akutushie tena.
But in your believing, God needs to touch you so that you can go straight.
Ndio kusema unyoloke. Kuamini ushakuamini.
Believe, you already believe.
Na vitu vinafasi viendeke.
But things are shaken.
Haina sema Mungu ni wa bongo.
It doesn't mean because God is false.
Mungu ni wa vya kweli.
God is true.
Na wewe ujangalie, ujipeleke kwake.
But you, look at yourself. Take yourself to him.
Kama kuko mtu mkanisa huko ule anatafuta Mungu amguse, mie ndio mtu wa kwanza.
If there's somebody in this church that's looking for God to touch them, I'm the first person.
Basi kuko vitu vingine utaviona me aubione.
Because there's other things. You may see them, but you can't see them.
Amen.
Amen.
Basi koma paka uwe mtu moya moya.
By just you, one person.
Kuamini ushakuamini.
Believing you already believe.
Hauwezi kukala mnyumba uwe moya.
You can stay in the house alone.
Boka kuna kubamba.
Fear is with you.
Njia nini?
Why?
Ilifo Mungu akuguse.
God has to touch you.
Kwa nini wewe Yesu namuvita?
Why you? Jesus, you follow him.
Me kila siku mandoto yako ni paka banakukimbiza, ni paka banakulisha vya kukulisha, ni paka banafia kukuua.
But every day, your dreams, they are always feeding you with something. They want to kill you.
Hapana, weye huku bezo na mkono ya Mungu tena mara ya pili.
No. You need the hand of God to touch you for the second time.
Kuamini ushakuamini.
Believing you already believe.
Na sasa weye kwa nini fashoto kunaenda beko paka na kukatala?
But you, why? Everywhere you go, they always refuse you.
Haina paka shetani.
They say just the devil.
Wewe na weye tafuta mkono ya Mungu.
Even you, look at the hand of God.
Hii ni tena kutafuta mkono ya Mungu, haina tena ya madistraction.
This is the time to look for God. It's not time for destruction.
Mwe hapa mnakuwa mu Amerika, muyu asema jijima yenu itapita na bale banabakia juu mweye bana mitosha bafashi bale bashakulahani.
You, when you are in America, just remember that your judgment is even going to help with those that remain. Because you, they removed you, a place that was cursed.
Me sasa ilifo bamitushe tena, ilifo bamitushe tena, ilifo bamitushe tena.
But now, they need to touch you for the second time. They need to touch you once again. They have to touch you once again.
Hapana kujidanganya.
Don't lie to yourself.
Hauwezi kuweza maisha juu ya masomo tu, hauwezi kuweza maisha juu ya makazi tunafanya.
You can do life because of education only. You can succeed in life just because of work.
Hii makazi ni ya nguvu sana.
These jobs are very difficult.
Pasipo Yesu utakauka, utakauka.
Without Jesus, you're going to dry. You're going to dry.
Na kama una Yesu, Mungu atakubariki sana, Mungu atatembea na wewe.
But if you have Jesus, God is going to bless you. God is going to walk with you.
Yesu anamwambia sasa, mara ya pili Bwana anamutushe, anamuuliza unaona nini?
Jesus told him the second time, when he touched him, he asked him, what do you see?
Asa, oh, mimi naona batu sasa.
He said, well, I see people.
Anaona sasa batu.
He saw people.
Ni kusema alimwona na Yesu, alimwona wa Yesu.
It means he even saw Jesus. He saw this Jesus.
Kama auone Yesu, hauwezi kuona batu mzuri.
If you don't see Jesus, you cannot see people well.
Kama uyapenda Yesu, hauwezi kupenda watu mzuri.
That's why I love Jesus. You cannot love people if you don't love Jesus.
Kama uyapenda Yesu, hakuna hata mtu utapenda.
There's nobody that you're going to love.
Anasema mimi nakuona wewe na mimi naona batu.
It means I saw you. And I also saw people.
Sasa mimi naanza kuuliza kusema
So I started asking
Kipofu.
This person was blind.
Banamuleta kwa Yesu.
They brought him to Jesus.
Sasa anasema bale banamgusa mara ya pili.
When they touch him the second time, he doesn't see, say tree, he sees trees.
Asisema sema mimi naona miti. Sasa miti ilienda wapi?
Where are the trees?
Ile miti alisema ke mimi naona watu saa miti.
Those trees that he said, that I saw people like trees.
Ni vitu kanaanza kuona.
What did he see?
Unaona kama uko wenye kulokewa.
You see, if you are cursed, if you are cursed, you will not know that you are cursed.
Kama uko mwenye kulokewa, wewe hautajua siku mwenye kulokewa. Utaona kuchambula watu, unasema ni style.
You're just going to see that you are abusing people. You think it's just normal.
Waona se kiburi njoo kuya mwanaume au njoo kuya mwanamke.
Pride is being a man or being a woman.
Hapana, ushakulokewa.
You are cursed.
Sasa wewe anamtosha nje, anamwambia sema unaona, anasema mimi naona.
You. He removed him outside. You see. Oh yeah, I see.
Miti ilipotea.
But the trees got lost.
Kama pawe kujua ya kusema unaona mzuri, bintu bimoya hivi hautaanza kubiona.
In order for you to know that you see well some things, you won't see them.
Kama unaona paka banyoka, kama unaona paka accident, kama unaona paka basharati, kama unaona paka mabukomvi.
How you just see snakes. You just see just accidents. You just see prostitutes. You just see people fighting.
Hapana, il faut bakuguse, il faut bakuguse.
No. They need to touch you. They need to touch you.
Maisha iko mfupi.
Life is very short.
Hapana paka wewe njoo kuliaka, hapana paka wewe njoo kuteswa, hapana paka wewe njoo kuliaka na watu.
Not just you, you always crying. Always you struggling. Always you always crying with people.
Wewe njoo kuna mambo na watu, wewe njoo watu wakupende, wewe njoo, wewe njoo, wewe.
You always have problems with people. You always people don't like you. Always you, just you.
Hapana, umrudilie Yesu, acha Yesu akuguse mpaka mwaminifu kwako.
No. Come back to Jesus. Let Jesus touch you. In your faithfulness.
Huku bezo na mkono ya Yesu, huku bezo na mkono ya Yesu.
You need the hand of God. You need the hand of God.
Kisha namwambia hapa tunaona hapa nakuwa mtu na usirudie ku Bethsaida, paske kule ni fashi inapaswa kulahani, ni fashi peko kubaya.
And he told him, here you see, you're personal, but don't go back to Bethsaida, because there, it's a place that's cursed. It's a place that's bad.
Mungu asiwezi kukubariki mbuelewele bwako.
God, He will not bless you in your unknowingness,
Kule buelewele, buelewele papa nini?
in your madness.
Ya Mungu asitakubariki.
God will not bless you.
Mungu asitakubariki.
God will not bless you.
Mubar
In the bar, you're working for God to bless you.
unatafuta Mungu akubariki. Hapana, hatakubariki mule.
No, He's not going to bless you there.
Atakutosha mbele mule, anaenda nawe pafashi pazuri, kisha anakubariki.
He's going to take you out of there. He's going to go with you to a good place. Then He's going to bless you.
Na kama anakubariki, anakuambia sema usirudie tena kumkongo, usirudie tena fashi mimi nakutosha.
And when He blesses you, He's going to tell you, don't go back. Don't go back where I took you from.
Juu kama unarudia vile vitakufanikia vitapita, vile vilikufanikia, vile vilikufanikia vitapita.
If you go back, what's going to happen to you? It's going to be more than what's already happened. What happened to you? They're going to pass. It's going to be more.
Yesu alimgusa, anamgusa mara ya pili.
Jesus touched him. He touched him for the second time.
Ule mtu anaona.
And that person saw Jesus.
Yesu alimbeba ule mtu, alimtosha kubatu wale balimuleta.
He took this person. He took him from the people that brought him.
Ni njuu ya nini?
Why?
Sometimes maisha humu, kama mimi nakuleta kanisa, sikwambia sema niko Mungu wako, sikwambia sema mimi ndio nitaanza kukusaidia, sikwambia sema mimi ndio nitachunga familia yako.
Sometimes in life, if I bring you to church, I don't tell you I'm your God. I don't tell you that I'm going to help you. I'm not telling you I'm going to guide your family.
Mimi nakuleta ni kwa Yesu, parce Yesu na yeye ananidelivre mie, ananitosha kusharti yako, ananitosha kumambo yako wewe.
I just bring you to Christ. Because Jesus, He also delivered me. He also took me from you. He took me away from your problems.
Mwa mwanane na ule mimi nakuletea.
Now you know with whom I brought you to.
Usianze kunifuatafuata juu na mimi kumuntu, mimi natafuta na mimi Yesu.
Don't follow me. Because I'm also a person. I'm also looking for Christ.
Mimi na mimi natafuta Yesu.
I'm also looking for Jesus.
Ule Yesu mimi nakupeleka, ifo ule Yesu mbambane naye.
That Jesus that I brought you to is the same person I want to follow.
Amen.
Amen.
Hakuna mtu wa batu hapa.
There's nobody from people.
Sisi wote tuko watoto ya Mungu.
We are kids of Christ.
Na kama tunakuya mpresence yake, mambo yako na yangu mie, kilio kyangu na kyako wewe, mama malédiction yangu na yako wewe.
And if we come in God's presence, your problem is not my problem. My crying is not your crying. My curses is not your curses.
Amen. Na wewe pambana paka na Yesu.
Amen. But you, focus on God.
Pambana na Yesu na historia yako itaisha.
Focus on God. And your history will change.
Pale mimi niliaminaka, mtu wa kwanza aliniambia sasa kama unakuwa kwa Yesu, mambo yako itaisha, kulialia kutaisha, mateso yako itaisha.
When I believed, the first person told me when I go to Jesus, your things will change. Crying will go away. Problems will go away.
Na pale mimi nakuwa kwa Yesu, mimi natembea mwaka ya kwanza, mimi natembea mwaka ya pili, mimi naona vitu vinakuwa vibaya.
When I came to Christ, I walked the first year. I walked the second year. I saw things were very hard.
Mimi nasema hata huyu mtu alinidanganya.
I said, when this person, if this fellow lied to me, I followed them.
Alafu mimi nakuwa bila mfuata, anakuwa ananichekesha.
They started laughing to me.
Mimi nasema uniambie wewe, uliniambia ke Yesu ndio solution.
Tell me, you told me Jesus is the solution.
Na sikuniambia kusema Yesu anatafuta tupambane mbele naye.
He didn't tell me that. Jesus wants us to hold hands.
Yeye anatafuta kutembea naye.
He wants to walk with him.
Eske wewe huko siri Yesu atakutumainia wewe?
You, are you sure that Jesus can trust in you?
Mifano yako wewe.
In your ways?
Eske huko siri Mungu ataweza kupatia confiance?
Do you know that God can have confidence in you?
Tutaua bantu bote aba wewe.
You're going to kill everybody.
Alors tafuta mbele akushanje ukuya mtu mzuri kisha atakubariki.
He want to change you first, so he can be a good person. Then he's going to bless you.
Mungu ashina na problemu ya kubariki watoto yake.
God don't have a problem to bless his kids.
Mungu anapenda kubariki watoto yake.
He loves to bless his
Mimi Akikwambia sema mwaka hii kunakuya hii, utapokea hiki na hiki, ni mzuri kusema vile.
If somebody tell you they're coming here, you're going to receive this and that. It's okay to say that.
Na Biblia unaniambia ule atasema vile ilifaa kuwa Yesu Kristo, paske aba wengine aba banaanza kubatushe banapona paka pale.
But the Bible says, whoever is going to say that, it has to be Jesus Christ. Because the others, they're just going to touch them. They got healed the same time.
Me ya huyu
But this one,
ilikuwa ya kuachana, ilikuwa ya kuachana, ilikuwa na mambo mingi sana.
it was different. It was different. There's a lot of things.
Na shie wengine hapa, wengine bako na akili sana, me masomo unafunza me unashindwaka.
And others here, they have a lot of knowledge. Education you learn, but you fail.
Me watu wanasema wewe unakaa na akili unashindwaka je?
People say, how you look at knowledge? Why you fail?
Na wengine bako na akili me asapataka sponsor, la wewe utampata sponsor.
And others, they have knowledge, but they never got a sponsor. You won't get a sponsor.
Na wengine balipata sponsor, balifunza na batapata kazi.
And others, they got a sponsor. They learn, but they won't get a job.
Na wengine abakwenda kwa masomo, abana besoin na sponsor, na Mungu anawabariki na Mungu anawapandisha.
And others, they didn't go to school. They don't have a sponsor. But God bless them. And God lifts them.
Mambo yako wewe haina mambo ya mwingine.
Your things is not for other people.
Kama mwingine anaenda kwa masomo, umsifu Mungu, abakwambia tena wewe uende kwa masomo.
If others go to school, praise God. You don't mean you should go to school though.
Wengine watabariki mu makazi, wengine watabariki mu mabukweli, wengine watabariki kwa masomo.
Others will be blessed at work. Others will be blessed in marriage. Others will bless them in education.
Me wewe sasa mambo yako, pambana na Yesu, pambana na Yesu, paska huyo kule kunaenda, wengine bayo kule wanatoka, na wengine bayo kule bako nenda, wengine bako bipofu.
But you, your problem, focus on God. Focus on God. Because you don't know where you're going. Others don't know where they're coming from. Others don't know where they're going. Others, they're blind.
Kuya kipofu haina paka macho nafungika hivi.
They're blind. It's not that mean you just don't have closed like you are saying spiritual eyes.
Tuko nasema macho ya kiroho. Hii macho hii unaona haionake, macho inaangaliaka.
These eyes that you see, you don't see. You just see.
Ile inaonaka ni esprit.
What sees is the spirit.
Kama esprit yako basha kukudoka, hakuna vile utaona.
If your spirit is cast, there's nothing that you're going to see.
Utakuwa si tuko bien mu Amerika, si tuko bien mu Amerika.
You're just going to say we are good in America. Oh, we are good in America.
Na kama unaikala chini, unaogopa mabibu, unaogopa vitu vyote, banakupatia ticket ya $35, utalialia, unaexplikia watu wote.
But when you sit down, you fear the bills. You're fearing everything. They give you a ticket for the $5. You cry a lot. You explain to everybody.
Hapana, haina vile.
No, it's not like that.
Hii maisha hii haina teketeke vile unawaza, iko nakuya nguvu, njoo umfuate Yesu.
This life is not easy. What you're thinking. It's hard. So you can follow Jesus.
Kama uyombamba Yesu utalia.
If you don't touch Jesus, you're going to cry.
Kama uyombamba Yesu, kama utembee naye, kama umwabudu, kama umsifu, hakuna ile kitashanje.
If you haven't touched Jesus, if you don't walk with Jesus, if you don't worship him, if you don't praise him, there's nothing that's going to change.
Njia ya teketeke ya Mungu kukubariki, kuya evangelist, uende kwa nyumba ya watu, leta mtu moya na Mungu atakubariki.
The easy way for Jesus to bless you, be an evangelist. Go to people's house. Bring somebody, and God is going to bless you.
Bale watu bale na leo watu bayue, banamuleta mtu kipofu wa wenyewe, banamuleta kwa Yesu.
Those people, we don't know them. They brought him to Jesus. The blind person. They brought him to Jesus.
Yesu anamubeba kwa banaenda mena.
Jesus took him. They went away.
Leo eli tunabasomaka bale batu bale, wewe upende bakusome na wewe humu Buffalo humu, baseme dada fulani, baseme frère fulani ndio alileta kule kanisa, leo maisha na change.
And today, we still read about them. Don't you know when people read about you? In this Buffalo, they say this sister, the other brother, is the one brought me in that church. Today life is changed.
Mungu asitakusabwa, Mungu asitakusabwa, Mungu atakubariki.
God will not forget you. God will not forget you. He's going to bless you.
Njia ya kuangalia muda na muda vinachofa, siku ingine tutaingia maombi.
Because of looking at the time, and the time goes, another day, we're going to pray in that prayer.
Una ni maombi ndio mle tunavumbulaka ni nani ule anakuwa karibu na Mungu.
That's where we find where faith that brings us close to God.
Kanisa ile yombake ni kanisa ya vipofu.
The church that does not pray is a God that has blind people.
Kanisa ile yombake ni kanisa ya kufa.
A church does not pray is a church that's dead.
Kama unaomba, ndio chance moya Mungu anakaburia kwa karibu naye, kumwambia mambo yako, kusumbulia naye, kusikilizana naye, kisha pale utatoka ni mambo alikwambia ndio utatimiza.
If you pray, that's a chance that God gives you to be close to Him, to tell Him your problems, to talk to Him, to agree with Him. And when you leave, the things He told you, that's what you're going to accomplish.
Amen.
Amen.
Mungu apate kumibariki.
Amen.
Amen.
Amen.